Mambo vipi? Nadhania uko poa. Karibu tena katika mwendelezo wa video zetu za Jifunze Ufundi katika channel yako nzuri, channel yako pendwa ya MTZ Tech au Machuzi Electronic Service. Sasa tunasema habari za TV. Leo tumekuleteni TV flat kama unavyoiona, kesi yake ni mambo ya LED, ni habari za taa, LED. Ni zuhurisho ya taa. Hiyo TV haionyeshi kwenye kioo, inakuwa iko giza. Video hii itakuonyesha jinsi ya kutibu hizo taa, lakini usiache kuangalia video yake nyingine ya mwanzo ambayo inakuonyesha nini tatizo. Maana mwanzo nimekuja TV na kujua nini tatizo. Sasa lazima upate kujua nini tatizo. Sasa video hii itakuonyesha jinsi ya kuitibu, lakini kwa video yake ya mwanzo ambayo inakuonyesha jinsi ya kutafuta tatizo kwanza, ili paka upate kujua maana taa ni mbovu. Ukiweza kujua taa mbovu, mpaka ufuatilie voltage na pahali, ukijua voltage iko sawa, utapata kujua kama tatizo la TV, tatizo la hizo LED, hizo taa. Hatua ya kwanza utafungua upapi kwa hiyo bodi taratibu, utaka pembeni makeo ataufungua na uchunge sana, kwa hicho ni kioo, kikivunjika na kila kitu kimefeli. Haya, hatua nyingine inafuata, utachomoa hizo speaker ili upate rahisi wa kufungua hiyo TV yako. Kama unavyopata kuona ndugu mtazamaji, katika hiyo channel yetu, utatoa hizo speaker utaweka pembeni. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho ili upate elimu zaidi. Usisahau kulike video yetu na kusubscribe kama ni mgeni, kama ni mfuatiliaji wa video zetu, usisahau kulike video hii na kufuatilia video zetu na zinazoingiza ili upate manufaa zaidi kwa video zetu tunazozingiza. Sasa ukisema kusubscribe, utabonyeza ile alama ya kengele ili uwe mfuatiliaji wa kudumu wa video zetu. Fuatilia video zetu, na vile vile kama una kazi yako unataka kufanyiwa, tunapatikana mitaa ya Jabovu Radio 1 kwa namba yetu kitaka kutupigia na tutaweka mwisho, utakutajia jinsi ya kutupigia. Sasa hapo utatoa huo ukanda wa Tcom. Kama unapata kuona pana ukanda la Tcom, utafungua ili upate kwa njia rahisi ya kufungua kioo. Utafungua screw hizo za kwenye hiyo papi ya bati ili upate kufungua hizo, upate kufikia hicho kioo. Nafikiri hizo taa zimo ndani ya kioo. Lazima ufungue hizo papi, na kufungua hizo papi utafungua utaratibu kabisa, kwa sababu ni hatari. Hicho kioo ni chepesi kabisa, basi utafungua taratibu. Kama unapata kuona video yako hiyo, jinsi ya hiyo fundi wetu anaofanya, jinsi ya kutoa hizo papi, na wewe utafanya hivyo hivyo kwa utaratibu na kuchunga, usije kukata ukanda za make kitu zaidi ni kukata ukanda za kwenye kioo. Sasa utatoa hizo papi taratibu, usije kukata hizo kanda za kwenye kioo. Kama unavyopata kuona mtazamaji, utatoa hizo papi zako taratibu, alafu utanyanyua hiyo bodi ya kioo hizo bodi hapo ya kioo. Kama unavyopata kuona hiyo Tcom hiyo nyingine hiyo ya juu kidogo kidogo utaishika, utaitoa hizo kanda hizo, ndio kila kitu, uchungu usije kukatika. Utanyanyua hicho kioo taratibu na kinyanyua kama mtoto mchanga hivi, unakielezea kwa sababu hicho ni kikubwa afu kinanepa. Alafu utatoa utaweka pembeni hicho kioo, alafu utatoa hizo papi, unapata kuziona hizo, utazitoa hizo papi nazo utaweka pembeni hiyo papi ya pili, alafu utanyanyua hiyo layer ambayo unaiona hiyo nyeupe hiyo, sio kipango kipangua hizo layer utakuta hamna kitu, yani picha inaonyesha ni mbaya kabisa. Nayo utatoa utaweka pembeni, utatoa, alafu utatoa na hiyo plastiki nyeupe unayoiona hiyo, inasababisha kupata mwangaza kupiga juu. Na hiyo lock hiyo utaitoa huko nyuma kwa test, ni banua hiyo lock ili ipate kutoa hiyo na hiyo ya juu. Alafu hapo utaiona hiyo ni taa yetu ambayo yenye tatizo. Kama unavyopata kuiona hiyo taa inaonekana taa ndio yenye tatizo. Sasa hiyo taa utaitoa hiyo taa ili upate nyingine. Utabandua hicho kiduganishko hapo, Hicho kikauri chake kama unavyoona taa utaitoa kama fundi anakuonyesha jinsi hiyo taa tatizo lake, utatafuta, tutachukua taa nyingine ambazo ni hizo hapo, utaitoa kwa gani. Na usisahau kusubscribe na kulike. Unaposubscribe na kulike utapata video nyingine itakufundisha jinsi ya kutoa hizo taa. Tutaka video nyingine jinsi upande wa taa kwenye hiyo papi nyingine ungetaka kuzipata kwa sisi inakuwa ni ngumu. Na hiyo papi pengine maua mwingine wa taa huwezi kupata. Lakini unapokuwa na hiyo taa nyingine tunakuletea video jinsi ya kubandua hizo taa bila kutumia blower, bila kutumia kwa kutumia gun tu kubandua hizo taa. Haya, unatoa ile taa alafu unasafisha vizuri kabisa mpaka ile njia hakika zimesafika na njia unakoziona, ili upate kuganisha taa nyingine. Kama unavyoona tayari tumeshatoa hiyo taa, tutabandua taa moja katika hiyo papi, utabandika hapo. Na usisahau kusubscribe na kulike video yetu ili kwa manufaa zaidi, na ili na utupe hiyo support ya kuendelea kutoa video nzuri na kali zaidi, kufahamishana juu kuhusu mambo haya ya ufundi, mambo ya electronics, mambo ya service electronic, mambo ya kuhusu simu, teknolojia ya simu. Usisahau kulike video zetu. Haya, hapo tutabandika hicho. Kwa hiyo hiyo taa yetu hiyo LED kwa kutumia solder wire na gani, utahakikisha unaiandika vizuri, sicheze cheze, kwa tuko makini zaidi. Baada ya kubandika katika ile taa yetu, angalia video kwa hii mwanzo mpaka mwisho ili upate manufaa zaidi. Kama unavyoona hapo, tunabandika hiyo taa, na vile vile tunapatikana katika namba 0656941521 kwa maoni zaidi na mashauri, au kama kuna tatizo lako utatupata katika namba hiyo. Kama unavyopata kuona hapo tunahakiki je, taa yetu inawaka. Unaona taa yetu tumeipanga inawaka hapo, kwa ambalo kizao naona ile taa inacheza cheza pale tayari inawaka. Haya, kama hapo tayari umekataa yako na umejaribu kuiwasha TV lakini bado haijawaka na taa tayari umehakiki imekaa sasa, itabidi unatakiwa uangalie taa nyingine ipi mbovu. Sasa hapo chini pana njia, hatuwezi kuziona hivyo, lakini kwa macho kawaida hivi unaziona. Utafuatilia hizo njia, wapi njia imefeli. Je, ni LED gani ambayo imefariki? Sasa hapo fundi wetu anafuatilia njia, anaweka hizo alama za jumlisha, ile jumlisha ipita hapa, ground iko wapi, toa. Tena hapa anaangalia ni taa gani ambayo imefeli nyingine. Haya, fundi aliona taa nyingine imefeli. Baada ya kuwa na moto tunakwamba pahali hapo utahakikisha kwa mita vile vile. Na video yetu hatuwezi kuonyesha mambo yote kwa sababu na video itakuwa refu na itatusumbua katika kwa editing, video ikiwa refu sana. Unavyoona taa hii hapo ndo mbovu, tutaitoa hiyo taa ili iweke taa nyingine. Kama unapata kuona hapo tayari ameweka taa nyingine kama ile ya mwanzo ilivyobandika, na hiyo kabandika taa nyingine ambayo tumefanikiwa imewaka. Tukiwa na tayari taa zimefanikiwa na zimewaka. Kinachofuata tena mara nyingine utarejesha zile layer kama ulivyobandua mara ya mwanzo, utarejesha kidogo kidogo, utarejesha papi wako mweupe, utarejesha kioo ili upate TV yako kuifunga baada ya kuona taa zako tayari zimewaka. Na vile vile usisahau kuangalia zile joto la zile taa ulizobandika, je, hazihiti sana? Kama zinahiti sana, inabidi utafute taa ambayo inaendana na wax zile taa zako. Kama unapata kuona pale tushabandika layer zake zote, tusharudisha paki wake kwa mambo yake yote. Usisahau kwa